Jamani, tumepokea waziri hapa mgeni, waziri wa maendeleo na mabadiliko ya tabia nchi wa kutoka Denmark. Kama unafahamu, Tanzania na Denmark tuna urafiki wa muda mrefu. Tanzania ni nchi ya kwanza kabisa ambayo tulipata uhuru, Denmark ilikuwa na ushirikiano wa maendeleo. Kwa ni marafiki wa muda mrefu, ni nchi inayotupenda, ni nchi ambayo imekuwa na sisi katika kipindi chote cha historia ya nchi yetu. Na leo tumempokea waziri anayeshughulika na ushirikiano wa maendeleo. Ni kiongozi muhimu kutoka serikali ya Denmark kwa sababu wao ndio wanahusika na sera za maendeleo za nchi yao kwetu. Amekuja, tumejadili masuala mbalimbali yanayohusu ushirikiano baina yetu, ushirikiano kwenye maeneo ya afya, elimu, biashara na uwekezaji. Kama mtakumbuka, na tumekubaliana kwamba tutaongeza ushirikiano katika maeneo hayo. Kama mtakumbuka, serikali ya Denmark mwaka 2023, 2021 iliamua kufunga ubalozi hapa na mwaka jana ikabadilisha uamuzi wake. Kwa hiyo huyu ndio kiongozi wa kwanza kututembelea baada ya Denmark kubadilisha uamuzi huo. Kwa hiyo nimechukua fursa hii kumshukuru kwa uamuzi huo. Na uamuzi huo unaashiria kwamba serikali ya Denmark bado inapenda kuwa karibu na sisi, kushirikiana na sisi. Tumezungumza kuhusu masuala ya biashara na uwekezaji. Tunafanya biashara nzuri na Denmark, kuna vitu wananunua kwetu, na imani yangu ni kwamba, na tumeeleza kwa pamoja kwamba tutafanya kazi pamoja kuongeza kiwango cha biashara na uwekezaji baina ya nchi zetu. Wenzetu wameendelea kiteknolojia, kwa kuna fursa ya kubadilishana uzoefu katika maeneo mbalimbali. Tumezungumza kuhusu siasa za kimataifa na Denmark anataka kuwa mjumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na Tanzania tunaunga mkono, na imani yetu ni kwamba watakapokuwa mle basi maslahi ya nchi zetu za Afrika na maslahi ya Tanzania watayazingatia. Ndio mazungumzo ambayo tumeyazungumza. Tumezungumza pia kuhusu amani na usalama kwenye eneo la kanda na nafasi ya Denmark katika kuleta amani na usalama kwenye eneo hili. Kwa hiyo yuko kwenye ziara, atatembelea maeneo mbalimbali ambapo kuna miradi ya Denmark wanafanya katika kuhakikisha kwamba utekelezaji wa mipango yao na misaada yao unaenda vizuri. Kwa hiyo tunafurahi sisi kama nchi yetu tunapopokea wageni. Tumeeleza kuhusu mabadiliko makubwa yanayofanyika hapa ya kisera chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, na kuboresha mazingira ya biashara, kufungua siasa, kupanua demokrasia, mambo ambayo pia ni muhimu kwa wenzetu hawa. Kwa hiyo wamefarijika na wameeleza kwamba wanafuatilia na wanafuraha na yanayoendelea. Your Excellency, Minister, I think after an hour of our meeting, I can confidently say that you got everything. Happy to have received you. This visit serves to reinvigorate the friendly relations between our two countries, and that the relations happily exist